Alipoziumba mbingu na ardhi katika ule muda wa siku sita, alafu katika zile siku sita, siku mbili akazitumia kwa kuiumba ardhi. Ndani yake pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba hiyo gravitational force, na kuna gravitational force nyingine inashughulika na habari ya kuiweka vizuri mbegu chini ya ardhi. Anaitumia mkulima hii katika kulima kwake. Mkulima, mbegu ya chakula cha mwanadamu inakuwa ina juu na chini, ina sehemu wanaita kianza mzizi, kule ni chini, na kuna sehemu ile juu kimea mche, ile pale ndio inakuwa ni juu. Mwanadamu anapokwenda shamba akalima, akapanda mahindi yake, akapanda mpunga wake, akapanda maharagwe yake, mwanadamu haangalii kwamba je, ile mbegu nimeiweka sawasawa kule chini ya ardhi, kule inakotaka ielekee chini imeelekea chini, na kule inakotakiwa ielekee juu nimeielekeza juu. Mwanadamu jambo hili aliangalii, anatupa mbegu zake, anafukia, anatupa mbegu zake katika shimo, anafukia, lakini mbegu nyingi hapa amezigeuza chini juu, juu chini. Baada ya wiki mbili akenda shamba, anafurahi, anakuta mahindi yote yametoka, yamemea, na hali ya kuwa mbegu alizigeuza. Nani aliyekwenda kugeuza ile mbegu kwamba zile alizozikosea kuziweka, kwamba zinakotakiwa kuelekea juu zikaelekezwa juu, na kule zinakotakiwa zielekee chini zikaelekezwa chini? Ni nani aliyekwenda kufanya kazi ile? Katika Suratul Waqia, sura ya 56 aya 63 mpaka 67, Mwenyezi Mungu anauliza, afara'aitum ma tahthuruna a antum tazra'unahu am nahnu zari'una law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhalaltum tafakkahun inna lamughramuna bal nahnu mahrumun. Sadaqa Allahu alazim. Afara'aitum ma tahthuruna, je, hivi nyinyi munaviona vile munavyovipanda katika mashamba yenu, zile mbegu mkazifukia chini ya ardhi, nyinyi munaziona? A antum tazra'unahu am nahnu zari'una, nyinyi ndiyo munaozizalisha au sisi? Lau kama sisi tungelikuwa tunataka, tungalizifanya kuwa mbegu zote zile kuwa ni mapepe, hazizai, mukabakia nyinyi kuwa ni wenye kunung'unika tu. Inna la mughramuna bal nahnu mahrumuna, hakika sisi tumehangaika bure, hatukupata faida ya vile tulivyovihangaikia. Zile nguvu za uvutano za dunia, gravitational force, pamoja na mwanga wa jua, vitu hivi viwili ndivyo vinavyofanya kazi ya kwenda kuiweka sawa ile mbegu ambayo mwanadamu ameigeuza. Kule kunakotakiwa chini amekuelekeza juu, na kule kunakotakiwa juu amekuelekeza chini. Mwanga wa jua pamoja na nguvu za uvutano za dunia. Kuna nguvu za uvutano za dunia pamoja na mwanga wa jua ndipo zinazofanya kazi hizo. Ndiyo Mwenyezi Mungu katika surati Naba akasema, waja'alna an-nahara ma'asha, tumeufanya mchana kuwa ni maisha. Kwani usiku watu hawafanyi kazi?
Wakapata mapesa, kama vile walinzi, manahodha wanaendesha majahazi, meli usiku huko baharini, madereva wanaendesha magari, malori wakati wa usiku, watu wanaingia, madaktari na wafanyakazi kwenye viwanda mbalimbali katika wakati wa usiku, wakafanya kazi na wakalipwa mishahara tena mikubwa mikubwa, wakaendesha maisha yao. Hawapati pesa, wanapata. Sasa kwa nini Qurani imeng'ang'ana waja'alna nahara maasha, kwamba tumeufanya mchana kuwa ni maisha? Kwani usiku watu hawafanyi kazi wakaendesha maisha yao? Wanafanya. Mwanadamu na viumbe wengine ili waweze kuishi wanahitaji kula. Mwanadamu na wanyama wanakula mimea. Ili mmea uwe mmea ni lazima uwepo mchana. Mchana una nini? Mchana una jua. Jua lina nini katika mimea? Kuna kitu kisayansi wanaita photosynthesis, kwamba ule mmea ukishafyonza maji ya aina mbalimbali chini ya ardhi, yanasafirishwa yale maji na kupelekwa kwenye majani ya mmea. Mmea hauwezi kuwa mmea, ni lazima utengeneze chakula chake. Ili mmea utengeneze chakula chake ni lazima uwepo mwanga wa jua. Mwanga wa jua unapokuja ukapiga katika majani, kuna kitu pale wanaita chlorophyll, ile umbijani, ile rangi ya kijani pale. Sasa mmea ndio unatengeneza chakula chake. Mmea unapotengeneza chakula chake unachukua carbon dioxide ambayo sisi tunakuwa hatuhitaji, kwetu inakuwa ni sumu, inachukuliwa na mimea, inatumika kama malighafi ya kutengeneza chakula chake. Na wakati huo huo mmea unapoichukua ile carbon dioxide inaibadilisha, inakuwa ni oxygen, inakwenda inatolewa. Ikitolewa, sisi wanadamu na wanyama tunaihitajia, tunaichukua, ndiyo inatumika kama nishati katika miili yetu. Waja'alna nahara maasha, tumeufanya mchana kuwa ni maisha, na hapo hapo tunapata oxygen, na hapo hapo tunapata chakula. Ule mmea ndio unakwenda unakomaa, hatima yake tunapata chakula. Watukufu wa Islam, hii ndio Qur'ani, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.